Chukua tahadhari, sio kaambia watu na msimamo wakati umesimama kwenye siafu. Taijua vita ya siafu inavyofanana. Weka miguu yako juu ya mwamba na ndipo utasema nimemsimamo, vinginevyo umesimama juu ya siafu. Kwa hivyo anaeleza jambo hili, waoga sio walioogopa simba, sio waliogopa chochote, hapana. Yaani anaeleza waoga, wasioamini, wachukizao, yani wasio na ladha katika Ukristo wao, na hawana harufu yoyote mbele ya Kristo inayopendeza. Anaposema ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, hawana hiyo harufu ambayo Paulo anasema sisi ni manukato kwa waovu, yanawapaka marashi ya mauti, kwa watakaokolewa yanawapatia manukato ya wokovu. Yani hatuna ladha. Ukristo unaonekana duniani na unaonekana pia kanisani, tunatambua na tunatembea kwa jina zote mbili. Hatutaki kuchukiwa na ulimwengu kwa sababu ya jina la Yesu. Hawa anasema wachukizao, tasteless, wasio na ladha, hawana mwonjo, hawana chumvi. Na Yesu alisema sisi ni chumvi ya dunia. Endelea kusoma orodha usikie.
Na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Wanaoua, wazinzi, wachawi, wanaoabudu sanamu, waongo wote, na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndio mauti ya pili. Hiyo ndio mauti ya pili. Kwa hiyo anapowaambia Wasmirna ya kwamba yeye ashindaye mauti ya pili haina madhara, maana yake wale wanaoshinda ni wale waliojitenga na dhambi. Hao ndio watakaopata access ya matunda ya uzima. Kwa Waefeso alipokuwa anaeleza kwa Wasmirna anasema jitenge na dhambi. Unapojitenga na dhambi utaweza kufikia matunda ya uzima alivyosema kwa Waefeso. Lakini anaeleza yeye ashindaye hatapata madhara ya mauti ya pili. Rekebisha bajeti ya mauti. Kwa nini tunashindwa kuwa waaminifu? Waoga. Unajua tunaogopa tu kwa sababu kwamba nitakufa, kwamba nitafukuzwa, kwamba sijui itakuwaje. Ndio tunashindwa kuwa waaminifu. Na Biblia inaeleza wasioamini. Kwa nini wameogopa? Kwa nini wameogopa? Wameona hakuna Mungu. Wanajua wakifa kwa njaa hawatafufuliwa. Wanajua wakifukuzwa kwa sababu ya uaminifu watakufa kwa njaa. Kwa sababu hiyo tumekuwa waongo, tumekuwa waoga, tusioamini. Na anasema sehemu ya hao ni ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Na sisi tunaposafiri, unajua tunaomba, tunaombaje? Malaika wa Bwana watutangulie, wasafishe njia. Watumishi wa Bwana wanasafiri. Hayo ni maombi ya wafuga minyoo. Msikize vizuri. Yaani unajua watakatifu wa Bwana hawana pressure kabisa na ajali barabarani. Nisikizeni ndugu zangu wapendwa. Na wala hilo ombi halitakusaidia, ila litakuzubaisha usijue pambano liko wapi. Kwa sababu wako waliopata ajali na wanao waliomba na wakapata ajali wakaenda kaburini na waliomba. Hatuombi ya kwamba Mungu ondoa ajali hiyo, peleka kwenye msafara wa marais na manaibu na mawaziri, ndio unapata king'ora vyu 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 ili kusiwepo ajali barabarani. Lakini watu wa Bwana wakiomba kwenda Dar es Salaam wanasema Bwana ninasafiri, shetani atakuwa njiani, asinitenge na wewe, ili nisaidie kufanya maamuzi sahihi nikiwa safarini, niwe bado upande wako. Sio habari ya ajali, sio habari ya mauti. Hiyo mauti ya kwanza haina bajeti. Ndio maana nawaambia sala haiko kwenye uzima wa sasa. Ukienda kulala usome Mungu unilinde, akulinde na nini? Wewe hujui kuna watu walienda kulala na hawakuamka, waliamshwa kupelekwa kwenye udongo. Na wao waliomba. Sasa wewe ni nani zaidi? Hatuombi ili Mungu atulinde tusipewe na majambazi na nini, ila tunakwenda kulala. Ndio maana watu wengine wakienda kulala mpaka usingizi unawakuta, wao wanahesabu hela benki tu, lakini amelala. Ana miradi tu, anahesabu mbuzi wake walioko kule Kongwa. Yaani mpaka usingizi tu ndio una overtake wewe. Lala mjinga wewe. Badala ya kuzungumza na mwenye mbuzi, eti unahesabu mbuzi. Yaani unashangaa. Baada ya kuzungumza na mwenye fedha, wewe unahesabu hela kwenye akaunti. Huu ndio ujinga tuko nao na tunakufa kama wapagani.
Biblia inasema unapokwenda kulala, connect yourself. Angalia habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Zungumza na Yesu uliofa. Na ndio maana tukitenda maisha ya dhambi bado tutalala kama hatujui. Lakini ukipata hasara kwenye biashara unageuka tu kwenye kitanda kama mlango kwenye bawaba. Usingizi hauji. Nini? Umepata hasara kwenye biashara. Lakini dhambi tukitenda, tukienda kitandani, fiat kwenye mpando. Hakuna yani leo mambo ya umilele ndio hayana nafasi kabisa kwetu. Hayana nafasi. Tunakosa hamu kabisa ya kula chakula kwa sababu ya vitu vya dunia ya sasa. Lakini dhambi haituondolee kabisa amani, ila vitu vya dunia vinatuondolea amani. Hiki ndicho anachokieleza, wale watakao kusikia sauti ya Roho Mtakatifu hawatapata madhara ya mauti ya pili. Rekebisha vipaumbele vyako, ndicho Kristo alichoeleza. Hata mwongozo wa wiki iliyopita, maamuzi makali, anasema ng'oa jicho lako, kata mkono wako. Ni afadhali uingie mbinguni ukiwa umekosa kiungo kuliko upotee kwa sababu ya jicho, akimaanisha maamuzi makubwa ya kuvuka ile mauti ya pili, tusipate madhara ya mauti ya pili. Ni kweli kuna uaminifu hapa, ni kweli kuna ugonjwa hapa, ni kweli kuna kodi ya nyumba, ni kweli kuna ada za watoto, lakini hapa imeandikwa leteni zaka kamili, leteni sadaka kamili. Hapo ndipo sasa waoga, wasioamini, people who don't see Jesus but they see the famine, they see death before them. Lakini mauti ya kwanza pekee ndio inayotufanya maelezo mengi chungu nzima. Alinitishia ataniua, kwa hiyo usipige kelele eti atanibaka. Hey, shout, piga kelele. Hakubake sawa, lakini piga kelele. Mmenyamaza, kwani mnabakwa nyinyi? Mmenyamaza hivi sana, mmekuwaje watu wa Mungu? Mtu anakutishia na bunduki eti ukipiga kelele, ukipiga kelele. Wewe, hii ni mauti ya kwanza. Ni ya kwanza wapendwa. Kuna ufufuo wa wote waliokuwa waaminifu. Wewe usiogope hiki. Usiogope mauti ya kwanza. Yesu ametuambia mwaminifu hata kufanyaje? Hata kufa. Sio mwaminifu mpaka ujenge gorofa. Hajasema mwaminifu mpaka mradi ukue. Hajasema mwaminifu mpaka uolewe. Be faithful unto death. Na amesema wote wanaoamini lazima wajue ya kwamba yeye yuko anawapa thawabu wamwendeaye. Ndio maana wale vijana wakasema Mungu wetu aweza, lakini kama atachagua kutotuokoa sisi tumekwisha jisalimisha. Fanya utakachofanya Nebukadreza, hatutasujudu. Imani ina jeuri kuliko chochote. Fanya chochote na mtu mwenye imani utaishia kupata mifupa yake, utapata utii wake. That is faith. Na ndio maana Biblia inasema Yesu anakuja kweli. Je, ataiona imani duniani? Kwa sababu kinachotafutwa ni imani. Maana imani ni nini? Watu watakaofikia hatua ya kumtegemea kwamba Mungu wetu yu hai na anaishi. Kwa hiyo hata kama utakuwa hospitalini, ugonjwa ni mbaya, lakini unajua mauti ya pili sitakuwa na madhara nayo kwa sababu ya uaminifu. Kwa hiyo usipambaishwe na mauti ya kwanza, maana mauti ya pili inaletwa na Mungu mwenyewe. Hii mauti ya kwanza ama ni umri, ama ni magonjwa, ama ni matetemeko, ama ni mafuriko, ama ni ajali. Hizi ni mauti ambazo hakuna atakayekwepa, lakini kuna ufufuo ambao wote washindao Bwana atawavusha na hawatakuwa na madhara ya mauti ya pili. Maana yake kuweni majasiri kwa safari ya kwenda mbinguni, maana Roho ayaambia makanisa. Roho ayaambia makanisa. Huyo ndio ujasiri anaoeleza. Sababu ya dakika zangu kidogo, ngoja niachie tu kwa hapa kwa simu na bado. Na hiki ndicho anachokieleza. Lakini pia sio wewe na mimi tu, matokeo ya Roho Mtakatifu maana yake ni ushindaji wa vita. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Hebu naenda kidogo kwenye katika Matendo. Unakumbuka Petro yaliyotokea alipoogopa akamkana Bwana Mwokozi wake, lakini baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yake, sasa sio Petro yule tena, wakina Yohana sio wale tena, wakina Tomaso sio wale tena, na wengine. Katika Matendo sura ile ya 2 na mstari wa 29 Biblia inasema siku ile Petro anatoa hotuba. Ona alichokisema. Alisemaje msomaji?
Wanaume, ndugu zangu,
Wanaume, ndugu zangu Israeli,
niwie radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu Yakobo.
niseme nini? Kwa ujasiri mbele yenu. Bali hapa tukomea hapa.
Alihubiri siku ile mafungu 26 kwa ujasiri. Lakini kwa nini anasema hayo wakati anajua hapa kuna repercussion yake, kuna upipo wa mbisho? Anasimama tu hivyo, sio peke yake. Siku nyingine akiwa yeye na Yohana, ona kilichowatokea. Matendo sura ya 4. Hebu soma Matendo sura ya 4 uangalie ule mstari wa 15 mpaka mstari wa 21. Wakati wanatishika hapa. Hebu soma Matendo sura ya 4 mstari wa 15 hadi mstari wa 21. Hebu soma hapa.
Wakawaamuru kutoka katika baraza,
Hii ni baraza la Sanhedrin, kikao cha juu cha taifa la Israeli kidini, ambayo lina wajumbe 70 na kuhani mkuu akiwa 71 ambaye ni mwenyekiti. Wakawaita, wakawatishia hapo. Soma usikie.
wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
Wao kwa wao wanasemaje? Tuwashughulikie nini hawa wanafunzi wa Yesu hapo?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana.
Hiyo ni siku ile. Huyo ni Petro na Yohana kwa sababu ya ufufuo yule ukuponywaji wa yule kiwete. Anasema hatuwezi kuzuia ule muujiza, sasa tufanyeje juu ya watu hao?
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
Tuzuie watu wasije wakalienezwa neno hili.
na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
Tuwafanyeje eti?
Tuwatishe.
Tuwafanyeje kanisa? Tuwatishe ili wasiendelee. Na leo sisi Wakristo tunatishika ama tutishiki? Ukitishiwa na mume wako nije nikusikie. Unaanza kusema tumniombee watu wa Mungu. Tukuombee iweje? Wewe sema tu umetishika. Kwani una shida cha kufanya? Wanafunzi nao wanatishika eti mitihani siku ya 7, kwa hiyo mtuombee ili tufanyeje? Wewe una cha kufanya. Siku ya 7 ni siku ya nani? Sasa unataka tufanye harambee ya kukuombea. Kwa lipi? Kwa lipi? Si kutofanya mtihani ni msosi tu, si ni tumbo. Sasa tufanye harambee kwa ajili ya hilo. Mimi wanaumia sana poona watu tuombee wanafunzi wetu wanaenda kufanya mtihani tumbo. Na wanatutangazia kanisani. Badala ya kuwaombea hii shetani asiwajaribu wakawa wezi kwenye mtihani. Wewe unaombea tu yaani unajua vitu vingine, yaani unashindwa kuelewa. Hawajui ya kwamba kwenye mtihani kuna jaribu la kuwa mwaminifu kwenye chumba cha mtihani. Tunapoombea viongozi wa serikali ni kwamba wasio wafisadi, wasisingizie watu, watosheke na mishahara yao. Halafu wasema mniombee watu wa Mungu ili uweje udumu kuwa pale. Sio lengo. Lengo ni kwamba ukawe nuru na chumvi. Ndio tunachokifanya hicho, kwamba carry your religion with you wherever you go. Kila room unayokwenda, nenda na dini ulio nayo. Yesu yuko pamoja nawe, pita huko pamoja naye. Kama itakuwa ni kuchinjwa, sikiliza, mauti ya pili haina madhara. Anachokieleza pale. Halafu tuwatishie. Halafu ikawaje?
Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa
Wakawaita, wakawaambia marufuku kusema
wala kufundisha kwa jina la Yesu.
wala msifundishe kwa habari za Yesu hapo.
Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia
Hey, tit for tat, face to face. Wakawajibu wakasemaje?
kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
Hey, hivi mnafikiri sisi tunawasikiliza ninyi? Huyo ndio Petro yule aliyetishwa na kauli ya yule mama siku ile. Saa hii sio wa kawaida. When the Holy Spirit comes, ubatizo wa Roho Mtakatifu, you will fear nobody except God. Hicho unachokielezwa, hautatishwa na mzazi. Oh, utakaona nini? Sitakupatia mahari, potelea mbali na mahari yake. For so long as you survive with faith. Hiki ndicho anachokieleza. Kama ni ndoa itakuacha, taoa mke wa pili. Hey, unaye Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wako. Mauti ya pili haina madhara. Ni kufukuzwa kazi sawa, lakini hujafukuzwa na upendo wa Kristo. Hakuna kitakachokutenga na upendo wa Yesu. Faithfulness unto death. Wanasema hivyo wewe kweli? Hivi kweli ninyi watu wa baraza ninyi mnadhani sisi ni wale? Wakati Yesu ameketi na Roho Mtakatifu yuko juu yetu kama ushahidi, na unafikiria kwamba utatutishia sisi, unatupigia marufuku sisi? Irani ya wapi? Ya wapi? Lakini wa siku hizi ukisikia ikitokea serikali asema hakuna ibada siku ya saba, wachungaji mnatuambiaje? Tutoe tamko. Tamko kuhusu Mungu wako.
Ni kama wale kwenye COVID, mnatuambiaje wachungaji kwenye uviko 19? Tuchanje tusichanje? Kwani anachangwa mchungaji ama ni mwili wako? Yaani vitu vingine hapa mnatuingiza kwenye makosa ya ajabu ajabu tu hivi. Mimi nilikuwa nawaambia, kwani wao unaelewaje? Halafu anaweza kwani wewe mchungaji umefanyaje? Haya, Wakristo wanaofuata msafara wa mamba wakati ni kenge. Jihadhari na Ukristo huo. Stand with Jesus. Simama na ukweli ulio nao. Hichi ndicho Kristo anataka tuweze kukielewa. Kwa hiyo Petro na mitume wakasema, hivi kweli mnadhani tutatishika? Wakasemaje? Wakasemaje?
Hukumuni ninyi wenyewe,
Toeni hukumu yenu ninyi wenyewe, maana
maana sisi hatuwezi
sisi hatuwezi kufanyaje?
kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Yaani hiyo marufuku yenu itabaki na ninyi wenyewe. Sisi hatuwezi kuacha, hatuwezi. Watu walio na Roho Mtakatifu ni washindi hao. Hapo hebu soma hapo, soma pamoja nami katika ile Matendo sura ya 5. Sasa ni mitume wote, wote wameshikwa, wote wametoa gerezani. Malaika akaja akafungua milango, wakatoka. Akawaambia, nendeni tena hekaluni mkaseme. Walipokuja tena wakawazoa, weka kwenye vita, weka kwenye vifungo. Sasa sikiliza alichowafanyia. Soma mstari wa 40 na 41. Yaani unajua na hii kitu wewe ashindaye, when the Holy Spirit visits us. Sikiliza anachokieleza hapo. Anasemaje?
Wakakubali maneno yake.
Ngoja, Matendo 5:40 na 41.
Ndiyo.
Aha, soma.
Wakakubali maneno yake.
Aha.
Nao walipowaita mitume,
Wakawaita mitume. Huyu alikuwa ni Gamalieli, maana walitaka kuweka maamuzi ya kuwaua. Gamalieli akasema, twende pole, maana unajua siku tunapinzana na Mungu. Ndio nasikia habari za Gamalieli, na alikuwa ni Farisi mwenye heshima katika lile baraza la Sanhedrin. Sasa wakakubali maneno yake. Sasa sikiliza, wakawaita mitume, njoeni. Aha.
wakawapiga, wakawapiga,
Waliwafanyaje msomaji? Watu wazima na familia zao wakapigwa. Halafu wakafanyaje?
wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu.
Marufuku kunena. Halafu
Kisha wakawaacha waende zao,
wakawaachia
nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi, kwa sababu
wakiomboleza. Kwa sababu gani?
wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina.
Halafu mtu anasema, oh, siwezi kuaibishwa mimi. Ananiaibishaje mchungaji? Mzee wa kanisa ananiaibisha mimi na familia. Wewe ni nani usiaibike? Wewe ni nani wewe? Ni nani? Eti ameniaibisha kiongozi wa idara. Kwa hiyo naona unajiona wa maana, umeamua kusizi kama jongoo, umejikunja kama konokono, eti wamenikwaza. Na wewe ni maneno tu ndio wamekushughulikia, hawajakupiga bakora hata moja. Na wangekupiga leo, mimi nakwambia we need the Holy Spirit. Ukiwa na Roho Mtakatifu hata wakufanyie nini, kesho watakuona uko pale pale. Una Yesu wako. Wakikutukana kwenye idara, wakikukwaza kwenye kwaya, wakifanya hiki na kile, wanashangaa kesho tabasamu kama kawa. Na ukweli umebaki vile vile when the Holy Spirit is within us. Huu ndio ushindi pekee. Huwezi kuwasimamisha walio na Roho Mtakatifu. Huwezi. Unaweza kuwaua, lakini huwezi kuzuia Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao. Haya maisha ya kubweteka, maisha ya kunyong'onyea, maisha ya kusema oh, siku hizi sina hamu, nilipojitoa kaona mimi ni kimbelembele, sijui kitu gani. Kwa hiyo nimewaachia kanisa lao. Na wao kaona ni kweli una pointi, kumbe ni ufugaji wa minyoo. Walio na Roho Mtakatifu hawawezi zuiwa, hawawezi kutishwa, hawawezi kukatishwa tamaa. Wakienda gerezani, wakipigwa, wanasema tuna afadhali na sisi tumepata share ya aibu na udhalilishaji wa Mwokozi wetu. Wewe unakomaa mpaka mahakamani, eti tunatetea jina lako, wamekuchafua. Wamekuchafua wewe, mbona nguruwe anachafuka na anaendelea kuishi? Wewe una kitu gani cha maana cha kutochafuliwa na watu? Watakuchafua, but Jesus will cleanse you. Yesu atakusafisha.
Nasoma fungu letu la mwisho katika Matendo sura ya 7. Mwangalie Stefano katikati ya uzima na mauti, na kisha anaweka silaha za imani na neno chini, anarudi tena kwenye uvuma udongo. Na Biblia inaeleza Stefano wakati anachaguliwa miongoni mwa mashemasi 7, Biblia inasema ule mstari sura ya 6 mstari wa 5 alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Halafu pia mstari wa 54 Stefano wakati anahutubia, Biblia inasema akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alianza akiwa amejawa, anamaliza akiwa amejawa. Sasa angalia kinachosema, soma ule mstari wa 55 kisha usome mstari wa 56 halafu malizie wa 60.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
Kijawa Roho Mtakatifu kuangalia wapi? Kitazama mbinguni, kaona utukufu wa Mungu,
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yesu akiwa amesimama. Nilikuwa nafuatilia neno, kwa nini ni mara hii pekee badala ya Yesu kuketi amesimama? Why? Lile neno linalotumika pale histemi, ambalo limetumika kwenye Waefeso, simameni mpate kumpinga yule mwovu. Sio kwamba mnarusha mishale, ngao ya imani. Stand on your line, hold on on your line, shikilia hapo ulipo. Yaani anachoweza ni kwamba Kristo ameshatushindia ile eneo, shetani amepigwa vita, Kristo ametushindia. Kwa hiyo ile eneo lote ametuachia, tumeshalifikia. Yesu anasema kaeni hapo, maana yake simama hapo ulipo, usitishwe na mshale wa ugonjwa, mshale wa ajali, mshale wa njaa, mshale wa masengenyo, mshale sijui wa nini. Simama hapo, hold on, tumia ngao hii kwamba Yesu yuko pamoja nami. Lakini safari hii wakati Stefano anakwenda kuuawa, Yesu alisimama. Maana yake alisimama amwambie Stefano, niko nikutegemeze. Seal your witness, wekea muhuri ushuhuda wako kwa gharama ya damu. Martyros, ambayo na maana ya witnessing. Yani anachoeleza Mungu alichokifanya sio kwamba ehe, Mungu ingilia kati, vuruga vuruga. Mambo ya kusema vuruga, nyosha kamba haiko kwa watu walio na Roho Mtakatifu. Badala yake, unajua Stefano angelisema hivi, Mungu bomoa mikono yao ilegee, waachie mawe. Maombi ya wafuga minyoo, shughulika nao. Yesu niliwaambia kuku wangu walienda, mbona bado nipo? Nikiwa mchungaji kule Mkendo nao ninajiandaa saa 10 nimeamka alfajiri, nilikuwa na huduma ya maombi pale kanisa la Iringo, na nina nyumba ya mchungaji nakaa pale kanisa la Mkendo hapo jirani. Ninafungua, kumbe wao ndio wanasomba vitu nyumbani. Wanafungua za kila aina, wamefungua, wameshabeba viti, wameshabeba hiki. Kwa wao walifikiri nimewaona, kumbe mimi na ratiba zangu za kiutume. Kuangalia ni mlango, angalia sebule na nini. Vilienda mpaka leo. Sasa nimekufa. Oh, shughulika nao kwa viti tu pekee, kwa skrini yako, na umekomaa na kufunga. Mungu ingilia kati. Wafuga minyoo ndio wanakufa na vitu hivyo. Biblia inaelezaje hapa Stefano? Hebu soma, alipomwona Kristo amesimama kumsustain, kumtegemeza. Sikiza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Stefano akasema, naona mbingu zimefunguka. Amesimama mwenye authority. Yaani Mungu anachomweleza kwamba bado na mamlaka, ningeweza kufanya chochote, lakini hapana. Hapa ndio sasa ile ngao ulio nayo, simama katika hiyo. Istemi maana yake stand firm, stand tall, stand strong. Maana yake stand, pinga, simama kwa ukweli ya kwamba uko nao. Halafu soma mstari wa 60.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Stefano akapiga magoti akisemaje? Usiwahesabie dhambi hii.
Akisha kusema haya, akalala.
Akalala. Angalia watu walio na Roho Mungu wanavyokufa. Hawaombei Mungu vuruga watu hao. Yaani anawaombea Mungu awasamee. Kama kuna dhambi yoyote, Stefano alikuwa anasema hii dhambi ya kunipiga mawe, Mungu uwasamehe. Halafu tuna Wakristo eti wanasema kwa kuwa watoto wao hawakuwajali wakati wanaumwa, sijui waliwahi kumtukana, anasema mimi nikifa yule mtoto asikanyage kwenye kaburi. Eti ni mshiriki huyo, ni mshirikina. Wakristo wanaishi kwa amani wakiwa hai, na wakiaga dunia wanaiacha dunia kwa amani, maana wao wana utume wa upatanisho.
Ikiwa wewe una uchungu na mume wako kwa sababu anakutesa, mwajiri wako anakusumbua, mtoto wako, sijui mzazi, sijui jirani anaiba vitu vyako. Hey, Wakristo walio na Roho Mtakatifu ni peacemaker, ni wapatanishi, wanawaombea ile dhambi wanayojua ya wale watesi. Mungu usiwahesabie dhambi hii, hii dhambi waliyofanya uwasamehe. Roho Mtakatifu anaposhinda maisha ya watu, wanashinda wakiwa waaminifu. Waaminifu, wenye uhusiano mzuri na Mungu, wenye uhusiano mzuri na mioyo yao, wasio na hatia kwa mioyo yao, na wanaacha uhusiano mzuri na wanaobaki duniani. Roho Mtakatifu. Sio huyo Mtakatifu ukiwa nao wasikupige, wasikutukane, ndio unasema na Roho wa Mungu. Hey, hao wote walikufa wakiwa na Roho wa Mungu in full. Wamejaa. Ukristo wa kusema lazima biashara yangu ichangamke maana ni mwaminifu, hauko kwenye Biblia. Watakusabua makofi siku moja. Na usije ukasema mbona Roho wa Mungu hayupo. Yupo. Wewe hauna Roho wa Mungu kuliko Mtume Petro. Alikula bakora akiwa uchi, wakasondeka sero. Alafu yeye anaona ni nyumba ya ibada, wanaimba, wanashangilia. Hata malaika anapofungua mikanda wanataka kujiua pale na minyororo, pale wanasema msijiue askari, sisi tupo. Sasa sisi tu mahakama tu, mahakama tu, na unaandaliwa na wakili, nenda useme uongo. Wewe mniombe watu wa Mungu wamenisingizia. Kwani jela ndio kufa huko? Unapendaga utoe kazi ya jela kupeleka sabuni tu. Kuna siku Mungu atakutaka ukaishi nao. Ukaishi nao, sio kupeleka tu pedi. Saa itafika uende ukaishi nao. Maana Yesu anakutaka useme nao habari za uzima. Usione jela kwamba wewe unafikiri injili ni uraiani tu. Nenda sero. Haleluya, mkutano popote na Yesu bado kuna shinda. Na mchana huu wa leo nasema Yesu, Roho Mtakatifu anayeambia makanisa, yeye ashindaye, yeye ashindaye, na atutendee mchana huu wa leo. Simama pale ulipo. Na mchungaji Stefano Bomani ataomba kwa ajili yetu. Usisahau Roho Mtakatifu ana ajenda kutupatia kushinda katika mlolongo wa makanisa yote. Yeye ashindaye, yeye ashindaye, yeye ashindaye atayarithi haya. Hii ndiyo vita. Kuattack ni neno la Mungu. Tunamjibu adui kwa silaha ya neno, lakini anapoturushia silaha zetu anakutana ngao ya imani. Yesu yu hai, yuko na mimi. Asipo intervene, maana yake atanifufua. Karibu pastor kwa ajili ya sala.
Tuombe. Baba mwema, tuna kila sababu ya kulishukuru jina lako na uweza wako. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutakwenda, kwa uwezo wako tutashinda, hata kama tutatakwa kupoteza maisha, maadamu tu Roho yuko ndani yetu, ushindi ni hakika. Katika changamoto upo, katika majaribu upo Yesu. Katika kambi hili kasimame pamoja nasi. Tukitoka hapa tu washindi wa dhambi na washindi wa changamoto. Wakati fulani tumekuona kwamba wewe Baba kama mganga wa kienyeji, wakati wa matatizo ndio kuomba ulipize kisasi. Kwa zamu hii, kwa aina yote ile, simama pamoja nasi. Neema yako iwe pamoja nasi, kwani tunaomba katika jina la Yesu, amen.